Bana, nipo kwenye hamasa za Young Africans hapa maeneo ya Ikwiriri, mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Kuna moja ya kitu cha tofauti sana nimekutana nacho. Mimi sio mchoyo wa fadhila kudishia hivi vitu ambavyo navipenda kila siku kuviona kupitia Kitenge TV. Karibu tuone wote. Na mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Kasimu Mchopanga.
Mariam Kasimu Mchopanga. Watu wa Mchopanga mnataniwaga Mchopa Mchopanga, unajua hilo jina?
Hapana, sijawahi kusikia hivyo chopa chopa.
Hujawahi kusikia? Okay. Wewe umeanza kushabikia Yanga lini?
Yaani nimeanza kushabikia Yanga muda mrefu sana.
Okay. Hizi nywele umetengeneza kwa sababu ya Yanga au ni fashion ya msusi ambaye amekuonyesha?
Nimetengeneza kwa sababu ya Yanga.
Okay. Bana, mimi nipo dadavu. Hizi umewekaje wekaje hizi?
Hizo angalia tu.
Kwanza ni zako zenyewe asi au wigi?
Sio wigi, nimesuka nywele zangu.
Nywele zako hizi. Bana ngoja. Wewe mtazamaji wa Kitenge TV, tuone wote. Hapana, sijui ni vibanio, sijui ni vichuma.
Naitwa Chopio.
Vinaitwa?
Chopio.
Na hivi tobo tobo umetengenezaje?
Ndio ametengeneza hivyo, fundi kasuka.
Amefanya fanyaje?
Amefanya fanyaje? Yaani maana yake anazinga hivi, akishazinga anapachika ndo anachukua na hivyo vyuma anabania hivi.
Okay. Umechukua kama bei gani kutengeneza hivi?
Nimechukua 35,000.
Bei gani kutengeneza? 35,000. Kumbe sio hela nyingi sana eh.
Hela ndogo tu, hela ya dagaa tu.
Okay. Bana, hongera sana.
Asante.
Umesema unaitwa nani?
Mariamu Kasimu Mchopanga.
Bana, huu msuko mjini mjini hamna. Kwa namna ambavyo ukizunguka Dar es Salaam na mikoa mingine maarufu maarufu Tanzania, ni nadra sana kukutana na msuko kama huu. Mimi nimeuona Ikwiriri, mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Wadada wa mjini sijui mnauona. Njoo karibu. Njoo karibu tuone. Njoo karibu. Umeona huu? Unaitwaje msuko?
Tenga.
Tenga.
Tenga aka Chama.
Bana, unaitwa Tenga aka Chama.
AKA Chama.
Bana, mimi
Huu msuko nimesuka kwa sababu ya Chama.
ya Chama. Na ndio jina umeupa Chama.
Huu jina nimeupa Chama.
Okay. Bwana, hongera sana.
Haya, asante.